Wananchi zaidi ya 360 wa kijiji cha Kifunda kata Lufilyo halmashauri ya Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameendelea na ujenzi wa kituo cha afya kwa nguvu zao, ambapo mpaka sasa wametumia zaidi ya shilingi milioni 100, ili hali taasisi ya Tulia Trust ikichangia mifuko 100 ya saruji na mabati 100. Akitoa taarifa mbele ya meneja wa Tulia Trust, mtendaji wa kijiji Huruma Kamala amesema.
Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya Kifunda ulianza mnamo mwezi Januari 2017 ukitekelezwa na wananchi wa kijiji cha Kifunda wapatao 368 na wadau mbalimbali akiwemo mpendwa wetu na dada yetu Tulia Ackson ambaye kwa upekee tunamshukuru sana. Mpaka sasa hivi tumeshajenga jengo la OPD, ndo hili hapa mahali tulipo, lina jumla ya vyumba 17. Vyumba 10 tayari tumesha sakafia na vyumba 7 bado havijasakafiwa. Tunaendelea na ujenzi wa korido. Pili, tuna ujenzi pia wa jengo la mama na mtoto na chumba cha x-ray. Na mahitaji yetu kwa sasa mahitaji yetu ni simenti, ingawa tuna mahitaji mengi, lakini kipaumbele tunahitaji sana simenti ili tuweze kukamilisha ujenzi. Na mahitaji yetu ya pili kwenye ujenzi wa jengo hili la OPD, tunahitaji kumalizia jengo hili kwa hapa ilipofikia ili tuweze kupata huduma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kifunda Petro Mwansafwa amesema naibu spika Dr. Tulia Ackson ameleta hamasa kubwa kufanikisha ujenzi huo.
Ujenzi huu wa kituo hiki cha afya hapa uliopo katika kijiji cha Kifunda kata ya Lufilyo tulianza mwaka 2017. Ndipo tulianza ujenzi hapa kwa hatua la msingi, ambapo Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu wakati ule alitusaidia karibu mifuko kama 100 ambayo ndio tulikuwa tumeanza nayo kupandisha kuta baada ya kukamilisha ule msingi mwaka 2017 ule. Kwa hiyo tumeenda nao huo ujenzi hasa kwa kuchangishana kwa wananchi michango, na mpaka hatua hii ambayo limefikia hili jengo linaonekana ni michango mikubwa ya wananchi kuanzia nguvu mpaka na rasilimali fedha. Kwa hiyo kwa ujumla ujenzi huu mpaka kufikia hatua hii, jengo hili la OPD pamoja na jengo la mama wajawazito pamoja na watoto limegharimu zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo hizo zimechangwa na wananchi wa kijiji cha Kifunda ambao ni zaidi ya wananchi wasiopungua kama 368. Na kipekee lazima tumie nafasi kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu yeye amekuwa anatubusti sana katika ujenzi wa kituo chetu cha afya. Kwa sababu tulipokuwa tumefikia hatua ya kupaua jengo hili, alitusaidia karibu kama mabati 100 ambayo yeye alitoa mabati hayo yenye thamani yasiyopungua karibu kama shilingi milioni 3 hivi, ambazo tulienda kununua mabati ndio ambayo yamepigiwa kwenye jengo hili ambalo linaonekana. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba jengo hili limejengwa kwa nguvu za wananchi, ambalo kwa sasa tunaendelea kupiga finishing humu ndani na kujenga hizi corridor ambazo nanyi pia mnaziona hapo, ni nguvu ambazo wananchi zimetumika. Pia vile vile hiki kijiji tumeanza mpango wa kujenga sekondari ambayo ipo wananchi, baada ya kuona sekondari iliyopo hii ya sasa ya Lufilyo imezidiwa, tumeshaanza ujenzi mwingine wa sekondari ambayo ipo katika kijiji hiki cha Kifunda. Na jengo hilo la sekondari tumeshapiga msingi, tumeshachimba msingi, na hivi karibuni tunaanza kujenga ule msingi, kupandisha kuta kusudi sekondari hiyo ianze kutumika. Tumefanya haya kwa sababu kuona kwamba sekondari iliyopo imezidiwa sana. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinafanywa na hawa wananchi wa kijiji cha Kifunda. Na kwa upande wa kituo kitu cha afya tumefanya hivi kwa sababu unakuta huduma zilizopo ambazo tunaweza kuzipata hospitali iliyopo ya teule ya Itete kule ni mbali kidogo. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba ni vizuri tusogeze huduma kwa wananchi hawa karibu, ili sasa hawa mama wajawazito pamoja na watoto wasipate shida wakati wanataka kujifungua.
Aidha, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz amewapongeza wananchi hao kwa hatua aliyoifikia.
Sisi huku Kifunda kabla hatujafika mara ya kwanza tulipata barua ya maombi ya uhitaji kwamba walikuwa wanataka kujenga hichi kituo cha afya. Kwa hiyo nafikiri baada ya kukaa au kufikiria nani anaweza kuwasapoti kwa awamu ya kwanza au kuanza kuweka na msingi, wakachagua Tulia Trust. Na barua ilipofika ofisini hatukusita, tukafika kwanza eneo la tukio, tukaona uwanja wanao, eneo ya kujenga zahanati, na walikuwa na ramani kabisa kwamba watajenga Kituo cha afya ukubwa namna hiyo. Kwa sisi kama taasisi tukaguswa kwamba tuanze nao, na mheshimiwa alifurahi sana kupata ile heshima kama taasisi yake kuwa wa kwanza kuja kuweka msingi. Na kweli tulifika hapa, tulileta simenti mifuko 100 tukaileta, na wao walipokea vizuri na msingi ukaanza kama ambavyo wametuonyesha jengo lao lilipoanzia. Wakaanza msingi na mpaka akafika sehemu ya kuinuka kabisa. Wakaja kutuambia kwamba jengo limefikia vizuri, wanahitaji kuweka bati na zingeweza kutoshea kwa kipindi hicho kwa hilo jengo bati 100, na sisi tukaenda kuchukua tena bati na kulileta. Lakini kwa namna ambavyo kwa wamejipanga, wakasema wangetaka kujenga jengo ambalo ni kubwa zaidi, kiwe kituo cha afya kikubwa kiweze kuchukua watu wengi, vijiji kama vitatu au vinne waweze kuhudumiwa hapa. Na sisi tukaona ni jambo zuri, tukawaletea bati wakaweza kuwezeka. Basi na wenyewe kama kwa nguvu yao wana kijiji hawakutaka kuishia hapo, wakawa wameendelea kujichanga kama kijiji na kuendelea kufikia hapa tulipofikia. Leo hii ziara yetu ya kuja Kifunda ni kwamba mheshimiwa alikumbuka kwamba hawa watu tulishia kufanya nao kazi, hatukupata taarifa zao hivi karibuni kwamba wanaendeleaje, kituo kimefikia wapi. Kwa tulitamani kujua wamefikiaje. Ndio maana leo ikatulazimu tuweze kufika kujua kituo kimefikia namna gani au nini ambacho kimekuwa changamoto kwao. Kweli tulipofika hata sisi hatukutegemea kuona jengo kubwa namna hii. Kwa mara ya mwisho kulikuwa na jengo moja tu ambao tulikuja tukalikuta. Kwa sasa hivi wamejenga jengo kubwa ambao tayari ina picha nzuri ya kituo cha afya, na wanasubiri tu kumalizia vitu vichache. Tumewiwa kuendelea kuwatia nguvu na kuwashika mkono, kwa sababu ni watu ambao unaona wakishika mkono wanashikika, tofauti na mtu mwingine ambao unataka kumshika mkono naye anakuwa mbali kidogo. Lakini watu wa Kifunda ukiwashika mkono wanashikika na wao wanaendelea mbele zaidi. Kwa sisi tunaahidi kama Tulia Trust tutarudi tena baada ya kusikia changamoto kubwa iliyopo, nini ambacho nataka kufanya sasa hivi kujenga hilo jengo la mama na mtoto. Kwa tutarudi tena kuendelea kuwatia moyo, kwa sababu ni watu ambao wako vizuri na sisi.
Nao baadhi ya wananchi hawakusita kuonesha furaha yao sambamba na kumwomba naibu spika msaada wa saruji.
Naitwa Brown Anyingise Mwambiru, lakini pale mwenyekiti amesema mstaafu, kwa hiyo mimi ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji hiki. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa heshima hii ya kuzungumza machache kutokana na ujio wa ndugu zetu wa Tulia Trust. Meneja wa Tulia Trust, injinia na maafisa mikopo na rubani wetu ambaye amewasafirisha vizuri na Mungu amemsaidia kuwafikisha salama hapa. Tunawashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Maneno mengi amesema mwenyekiti, lakini niyarudie kuyasema. Wadau wengi au wachache wamefika hapa, wametusaidia kuunga nguvu za hawa wananchi wa Kifunda. Lakini leo tunamzungumza Mama Tulia Trust, Mama Tulia Ackson. Tulipokuwa tunapata taarifa kwamba nakuja leo, tumelaumu sana ugonjwa huu wa corona. Tumesema shetani huyu, tusingekuwa hivi, mnatuona ni wachache, lakini tunawakilisha wanakifunda wengi. Tunashukuru sana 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 na tunathamini jinsi alivyotuthamini yeye. Tuna imani, hatujui, hakuna kitu chochote tulichomtendea, lakini yeye mengi ametutendea. Inawezekana bila chachu yake yeye hapa tungekata tamaa, lakini baada ya kutusukuma tukaamua kwamba hiki kitu lazima tufanye, tuhakikishe mama hatumtii aibu. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi, tunashukuru sana.
Lakini wenzangu wamesema na mwenyekiti wetu amesema, kitu chochote kinakuja kwenye msingi, na msingi uliotutia chachu wana Kifunda ni wa Mheshimiwa Tulia Ackson, ndio mdau namba moja aliyekuja kufika hapa na kutupa mifuko 100. Kutoka pale tuliamua wana Kifunda kwamba kila mkazi wa Kifunda mchango wake kwa mwaka ni 30,000 kwa ajili ya kujenga kituo hiki. Ndio fedha tunaochangia hapa. Lakini bado tunafyatua matofali, tunakusanya michango, kwa sababu hizi nguvu haziwezi kwenda kiwandani kununua misumari, kununua mbao, kwa ndio maana tukaweka fedha hiyo. Kwa hiyo lakini msingi wa kituo hiki ni Tulia. Na ukiandika historia ya kituo hiki huwezi kuacha jina la Tulia kuanza nalo. Kwa tunasema Mwenyezi Mungu awabarikini nyote mlio taasisi ya Tulia Trust. Mungu awabariki sana. Lakini Mungu ambariki huyu mdogo wangu. Tunasema sasa ndio nembo yetu ya mkoa wa Mbeya kitaifa. Wote tushiriki kumwombea hili jina liendelee kung'ara sehemu mbalimbali anazotuwakilisha. Uwakilishi ule si wake, ni wetu. Jope Nsasu Rwanda ruro alimbikile mutulie miezi 9 lusajigwege kangendelee kuja mama kwangu.
Mimi kwa jina naitwa Askenye Kuiwaba Mwandalima. Kwa hapa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Mimi sina maneno mengi sana. Nguvu ya wanakifunda kama walivyosema wenzangu waliotangulia ni kwa sababu ya Tulia. Wadau wengine wako waliofuata, lakini wamefuata nyayo za Tulia. Labda walikuwa wanaona wengine aibu, wengine wakawa wanavutiwa sana tumuunge Tulia, walikuwa wanamuunga Tulia. Hata sisi hapa wana Kifunda nguvu yetu ni kwa sababu ya Tulia. Tusingefanya kazi hapa, tutaona aibu sana kwa kazi aliyoifanya. Mara ya kwanza kama walivyosema wenzangu, sementi ilituvutia sana, ilitupa nguvu, ndio maana tukaanza kulisakata hili jengo hili. Wewe Wambura umekuja mara nyingi sana hapa. Kuja kwako kilikuwa kama tunapata chakula sisi wanakifunda. Ulipokuwa unakuja hapa, maana ulikuwa unakuja unaleta kama kichocheo. Kwa hiyo kwa kazi hizi mimi ni shukuru. Nashukuru kwa kazi za Tulia na washukuru ninyi mnayekuja huku mnamwakilisha. Mungu awabariki. Mungu awabariki na mzidi kutupa nguvu. Kwa bahati nzuri mpaka hivi sasa mumetupa tena, mmetuongezea nguvu. Mtakapokuja matofali yapo. Yapo matofali. Kwa kazi hii mliotupa hii na mliotupa tutaitumia kama inavyotakiwa. Sementi ile tuitumia kama ilivyotakiwa. Msingekuta majengo yote haya, kwa sababu kitu tunachokipata tunakitumia jinsi kinavyotakiwa.